Kwa kuweza kuwasikiliza, na microphone hiyo hapo mbele kidogo, hiyo ambayo imesimama ndo microphone ambayo atachukua Mr. Champagne, microphone atakayoongelea eko Kajala ya Citizen Corner. Wamefanya kitu kizuri sana. Karibu sana Kajala kwetu Burundi, tunakupokea kwa shangwe na vigelegele. Waandishi wa habari wote wako hapa kwa ajili yako. Karibu sana Kajala. Unaweza kuchukua microphone Kajala, hiyo iko hapo juu. Yeah, hiyo hiyo. Tunahitaji tusikie sauti yako. Karibu sana Burundi.
Asante. Asante sana.
Ndio.
Yeah.
Ya waandishi wa habari ungetulia kidogo. Yeah.
Nimefurahi sana kuwepo hapa.
Ndio.
Burundi is my second home. So nimefurahi. Nadhani nitakuja zaidi na zaidi. Yeah.
Asante sana, karibu Kajala. Tunaweza tukampokea Mr. Champagne swe na swe, tusikie anasemaje.
Muko bien? Amahoro. Okay. Tuko hapa ni juu ya event ya kesho. Tutaenjoy, ni siku ya wanawake. Pia tulipendelea kuenjoy na dada yetu Kajala. Kajala kwanza ni mwanamke mzuri, mumpige kwa makofi. Pia tumpigie makofi Citizen Corner, boss wa Citizen Davis. Mnajua leo mie kwanza, acha niseme kiufupi kwanza, mimi nafurahi sana. Ilikuwa ndoto yangu mimi kumuona Kajala live na leo nimemuona live na mpendaka ya ajabu. Sio ibakilie tu Mr. Champagne anaiongea kwa mitandao sijui nini, naisema hapa mbele yake naisikia, munipige na mimi makofi. Yeah. Nampenda Kajala sana, ni mwanamke mzuri tena ana kizazi kizuri sana. Pia kwa kucheka kwake tu unaona hautayaka anasirika wala asiriki. Alafu msimuulize ulize maswali mengi sana. Hana tabia ya kuongea ongea. Unaona ya sio msemai sana. Alafu ni iko na roho nzuri sana. Bo, kesho tunahitaji watu wote mkuje pale mtusapoti. Ni kitu kikubwa sana na pia itakuwa ni maendeleo sana hapa Burundi kwa kuona Citizen Corner imesaidia, imemfikisha Kajala mpaka hapa Burundi na tuna enjoy naye, itakuwa poa zaidi. Naona leo watangazaji Mungu wote tunaona makamera zote ziko waziwazi, mkamate mavideo, tukitoka hapa mziposti, msiogopi, mutie fasi yote. Bon, sina mengi ya kuongea. Kikubwa ni kwamba nimetoa nyimbo ya kwanza ya Kajala, mulisikia eh? Nikuja iko Burundi hivi watasema ni bana ya kusema, na wakiendelea kusema natoa nyimbo ya tatu tena. Bon, sitaki kuongea mengi zaidi. Kama kuna maswali mnaweza mkauliza, tunaendelea na ibada. Asante.
Asante sana Mr. Champagne, umeweza kutueleza kila kitu gisi kiko kwa siku ya kesho, mambo yatakuwa mazuri sana kabisa. Tunaweza tukapokea swali la kwanza kutoka Isaac TV. Isaac TV, naona TV zote zimekuja hapa. Isaac TV, unaweza ukauliza swali la kwanza kuu.
Naam, swali langu la kwanza, mimi naitwa Isaac. Kwanza karibu sana Kajala Masanja.
Asante. Asante.
Burundi ni mara kama ya pili unafika eh?
Yes.
Okay, mara ya kwanza hukuonekana, tukujua labda ulikuwa na sababu zako. Lakini mara ya pili umekuja Burundi, unategemea nini haswa ambacho labda hujawahi kuona? Kitu gani ambacho una hamu nacho zaidi? Mara ya kwanza umekuja sawa, huenda ulifanya muda mdogo sana Burundi, sasa umerudi. Kitu gani ambacho unasema Champagne, sitaki nitoke Burundi, sijafanya hivi, sijaona hivi, sijamuona huyu, sijafanya hivi? Ndio swali langu, nashukuru.
Asante sana Isaac Classic, ile microphone Mr. Champagne. Asante sana.
Burundi ni mara kama ya
Natamani yani kutembea Burundi yote kuona mazingira, uzuri wake. Nadhani Citizen Corner Watalifanya hilo kwa sababu wamenitoa Tanzania kunileta hapa, kwa hiyo watafanya ni enjoy na yani nifurahie Burundi. Yeah.
Kwa nini hauko mtu wa kwenye media sana? Kwa nini hauko Kajala sio msichana wa media sana? Kwa nini hauonekani kwenye interview sana, hauonekani kwenye mambo mengi? Kwa nini? Lakini wewe star, hatujui kwa nini.
Yes, ni kweli siwezi kusema kwamba sipendi. Yaani mara nyingi sana nakuwa mimi sio mtu wa kuongea sana. Kwa hiyo yani zikitokea interview, unajua interview nyingi kama hapo unaona kamera zimekaa hivi nyingi, kuna mambo ya kujikanyaga. Unaweza kuongea kitu baadaye unakuja kujiona unasema aya, kwa nini niliongea vile? Kwa hiyo ninakuwaga nakwepa sana. Lakini sio kama hivi bora mmeniita nimekuja.
Asante.
Yeah.
Kwa kumalizia kabisa, ili niwaache wenzangu waulize maswali. Leo uko Burundi na tunahitaji kusikia hisia zako au tueleze vizuri hisia zako mara ya kwanza ulipogundua Burundi kuna msanii star kama Mr. Champagne anakupenda. Kila siku analia mitandaoni. Sasa leo umemwona live.
Ile haijakosa ile.
Tunahitaji kusikia
Ile swali haijakosa.
Tunahitaji kusikia majibu kwa Kajala. Anasemaje juu ya Champagne? Champagne anakupenda for real. Hapana kuigiza. Sasa Kajala yuko vipi kwa mzee baba? Tunashukuru.
Kama nilivyosema pale airport, huwezi kumzuia mtu kuonyesha hisia zake akiwa anampenda mtu.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza namuona Champagne anaongea, mimi nilikuwa nachukulia tu ya hivyo.
Masia.
Kwa hiyo nikawa namwangalia, yani watu wananitumia clip naangalia, then baadaye ilivyoendelea, nilivyoona sana inaendelea, nikasema yani why not? Hata kama yani chochote hakitakuja kutokea, maybe we can be friends. Watu unaweza kafanya vitu vingi. Mara nikamfollow back, then tunaongea, tuna chat WhatsApp, yani so is a good friend.
Thank you. Wewe. Mpiga makofi. Unasikia sasa, unasikia? Tunaongea, unasikia tunaongea.
Asante sana Isaac Classic kutoka PJ Classic FM kutoka Isaac TV ameweza kuuliza maswali mazuri sana na Mr Champagne amefurahi, kafurahi sana. Tunaweza tukaendelea na maswali naona kutoka Hitop TV. Of course. Hitop TV tunaomba swali lenu.
Ni Alvin Gucci kutoka Mahitop TV. Abatigera bananirwa keretse twigirishije. Karibu sana Kajala katika nchi yetu nzuri Burundi. Na naona ukishafika hapa Burundi kwetu unakuwa na aina fulani ya muonekano mzuri. Ndio maana hata Mr. Champagne alipokutizama ulipofika airport alifurahi sana. Champagne, tunafurahi sana kwa kuona umeweza kutuletea Kajala live. Tulikuwa tukiziona sana video Kajala Kajala, lakini leo hii tunamuona live. Acha niongelee katika Women's Day party itakayokuwa katika siku ya kesho. Mila na desturi ya Warundi sana zaidi katika siku ile kuu ya wakina mama. Warundi kuna nguo fulani hivyo wanapenda kuzivaa. Nikisema kama vikwembe, zile mvutano mkirundi. Kwa muonekano wa Kajala yatatokea vipi? Warundi wamsubirie vipi kumuona vipi kwa muonekano wake katika siku ya kesho? Asante sana.
Hiyo itakuwa surprise.
Wewe.
Wataniona kesho.
Ndio.
Yeah.
Okay, asante sana.
Asante sana Alvin Gucci kwa swali lizuri sana. Tunaweza tukaelekeza lingine swali kutoka Star TV. Oui, Star TV kwa Starboy The Ship. Karibu sana The Ship uweze kuuliza swali tuweze kuendelea nayo mambo lakini naona Starboy haiko tayari. Tunaweza tukaenda na swali Kupe Drama, Kupe Drama swali.
Swali la kwanza, naomba sote kwa jumla tupige makofi kwa pamoja.
Wow, maswali wewe.
Kajala Masanja, karibu tena. Champagne, heshima kwako kwanza. Siku moja naitwa Kube Drama. Nakuwa nafanya kazi ndani ya Buja Town TV. Kwa leo niseme kwamba ndio habari ya mjini. Kikubwa niseme Kajala sio msanii, ni mwigizaji. Hakuja Burundi kwa kuigiza wala kwa kuimba. Samahani kwa swali ambayo nataka niongee, lakini sitogusia sana kivile. Back in days ulikuja na Brother Harmonize kama Konde Boy. Hakuonekana sana kwenye press conference kama kutambulisha kama hivi. Lakini mitandaoni tumeona sana Brother Champagne kila mbana post Kajala nampenda sana, Kajala nampenda sana. Watu tumetegemea kwamba leo at least kwenye press conference Tutaona vitu special, mfano kwa kuhug kisi ya moja kwa moja kama tunasema Burundi bisous sans tag, kwa kuvisha kama pete ya uchumba. Kitu gani hasa ambacho Warundi tutegemee kama shauku ya Mr. Champagne, ili watu waelewe kabisa kama Champagne amefika?
Sasa acha mimi nijibie. Sasa mweko ya pote kusikia na mabia na mpenda na mie amkusikia eh?
Okay.
Sasa nisikie sasa. Unaweza kwa maana yake. Unaweza ukampenda mtu eh? Sio kumaanisha unapendana na mtu.
Like.
Si ndio?
Okay.
Na ukionyesha hisia zako inatokana sasa na muda, si ndio? Hautasema sai sai juu Champagne anampenda Kajala, pale pale Kajala pia anasema okay sawa tunaanza pendana. Haiwezekani, si ndio? Sasa kiufupi mimi naweza nikasema kwamba mutupatie muda.
Asante sana.
Sawa eh? Mutupatie muda, mwende mnatufuatilia polepole siku kwa siku, bitakuwa tu fresh. Si ndio eh? Sawa.
Swali la mwisho nielekezee kwa dada yetu mpendwa Kajala, kwa maana kama sote tuko hapa ni kwa sababu yake. Ni kitu gani hasa kinyume na urafiki kwako wewe una muonekano labda mkiendelea Mr. Champagne mwishoni ni nini? Mtafikia wapi? Asante.
Hiyo kesho nilisema mutupatie muda.
No, ni maswali yanalenga fasi mbili Champagne. Kwako tayari umeshajibia, nimsikie na kwa Kajala. Sababu unajua Kajala amezungumza, Mungu kila mtu ana pendekezo lake. Labda wewe unamchukua kama rafiki, Kajala anakuchukua kama mpenzi. Aidha Kajala akuchukua kama mpenzi, wewe unamchukua kama rafiki. Ndio maana mpendaji sana ni mwanamke. Tumsikie Kajala tafadhali.
Kama nilivyosema, huwezi kumzuia mtu kuonyesha hisia zake. Kwa hiyo Champagne anasema ananipenda mimi.
Like, wewe kwako unamchukuliaje Champagne?
Siwezi kukwambia namchukuliaje. Hiyo ni siri yangu, lakini mimi nakwambia is a good friend to me, na huko mbeleni tunaweza tukawa hata business partner, yani vyovyote tegemea.
Okay.
Yes.
Swali moja tu, sio swali, ni kama kaneno kamoja tu ambacho tumekuwa tunatumia sana airport.
Ndio, malizia.
Kuna jina fulani ambalo tulikuwa tunasema kwamba ni Papa Paula. Nadhani watangazaji wengi tulikaelewa sana. Papa Paula. Tuseme inshallah au tu inshallah tusizungumze.
Una mambo sana.
Bo, tunasote page. Swali lingine.
Asante sana, asante sana kwa maswali. Tunaweza tukapokea swali kutoka kwa mzee huyu hapa iko mbele hapa.
Asante sana Kajala. Sasa kipindi kile sisi na mapatena ambao wamemleta Harmonize hapa tulikuwa kama hatuelewani vizuri, lakini tumekuwa tumeshamaliza ngambo yetu, kila kitu, kulipa nini, kila kitu. Hiyo ni masuala ya ndani. Sasa nikasema kwa gisi kipindi kile mambo imepita gisi inavyopita, tukasema huyu mwaka inabidi tufurahishe wadada wetu ambao walikuwa na shida ya kumwona Kajala. Hako chini ya uongozi wetu, akasema no, hiki kitu tunapaswa tukifanye tukifikishe ulengo wenye inapaswa ikafika. Sikukuwa hapa, nilikuwa safari. Tukasema sawa, haina shida, acha tuongee na dada na management yake tuone nini cha kufanya. Hiyo ndio ilikuwa lengo letu kumleta dada hapa, ili wadada wengine walikuwa na shida kukamata picha naye, kuonana naye, siku ile wafurahi pamoja naye, kwa sababu wao mara nyingi ndio walikuwa na shida na yeye. Hata sisi pia tulikuwa na shida na yeye, lakini wadada ndio walikuwa na shida na ndugu yao mwanamke. Sijui kama nimewajibu vizuri hapo.
Hapo tunaliona kidogo. Ni swali ni kama hilo hilo. Mnamleta Kajala, ndugu yenu yuko chini ya uongozaji, mshafanya kazi naye sana.
Ndio. Ndio.
Mr. Champagne alionekana Tanzania akitambulisha album yake na vile vile akitaka kuonana naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengi wao wakadhani kwamba labda ni mapenzi ama ni kushusha shusha tu mitandao ili mambo ya burudani yaendelee kuwa kubwa. Ni influencer mkubwa sana na ana followers wengi, nimpongeze, lakini kumleta Kajala mkwanja amechukua, mtafaidika nini? Wale wakina mama ambao watakuja kusherekea, je, mnakubaliana na wao ama mnakubaliana na mioyo yenu kama mtaingiza kiwango ambacho mlikitoa vipi?
Hiyo swali sio swali ya kujibu hapa. Hiyo swali ni swali ya ndani. Hiyo ni swali ya ndani. Na kuhusu Kajala na Champagne, hiyo hatuwezi tukaingilia.
Biba baniulize mimi.
Asante sana. Ni wanamuziki wangapi watakuwepo? Kajala, unajiandaje kuwapa burudani wa kina mama na wale ambao watapenda kuja kukushangilia, kuachana na picha ambazo watazipata wakiwa na wewe? Champagne, tutegemee nini? Je, ilikuwa biashara ama unataka kuiteka tu soko ya Tanzania ama ni mapenzi ya kweli? Asante sana.
Kwanza tufurahi sawa kwa kuona star mkubwa kutokea Tanzania tuko naye hapa. Nadhani wengi mnamfahamu Kajala. Kajala sio leo tu, Kajala anatoka zamani, kitambo sana, mafilamu depuis Kanumba, yani ni star depuis kitambo sana. Unaelewa? Mimi nimemfahamu bado sijaanza imba, kwa sijaanza imba. Na nilikuwa nampenda toka hicho kitambo. Wakati namuona tu mara ya kwanza kwanza mfilamu, maana yake jasho ilinitoka sana. Na leo sijui kama mliremarke, mwese mliviona? Sijui kama mliona, baba ananiambia sasa tusijipanguse jasho. Yeah. Mliona jasho kwa mingi eh? Yani hapo mliona tu ningezimia. Juma yake nilikuwa na mara moja ya ajabu kumuona tu. Sasa hapa sio kusema seme oh tuko mu mambo ya kiki au mambo sijui ya nini, hapana. Nampenda. Nampendaga pia nampenda na nitaendelea kumpenda mpaka siku nitakufaka tu nitakuwa nampenda. Nadhani nimejibia eh? Nimejibia eh? Swali lingine.
Asante sana, asante sana. Tuendelee kuuliza maswali kuhusiana na Women's Day Party ambayo imemwalika Kajala Citizen Corner, tuweze kutuma maswali kule. Kuna dada hivi mmoja alikuwa anataka aulize swali kutoka Roy TV, tuweze kumsikiliza mdada. Wanaume wengi wameuliza, unaweza ukasogea hapo mbele ukauliza swali dada yangu. Karibu sana.
Ya, nashukuru sana. Wengi hapa ni wanaume lakini mtangazaji wa kike ni mimi tu. So Kajala, karibu tena. Swali langu ni moja kuhusu Women's Day. Kama mwanamke mwenye kujitambua, pia kujiamini. Vitu vitatu unaweza ukashauri wanawake wengine ili waweze kusherehekea Women's Day kama wanawake. Sio tu kusherehekea kwa kushoboka, ila washerehekee kwa kujiamini kama wanawake.
Kusherehekea siku ya wanawake duniani, wanawake tunatakiwa tujitambue, tujue nini tunataka, tufanye kazi, tupende familia, pia tufuate mioyo yetu. Yeah.
Swali nyingine, kwa wanawake ambao bado wanategemea sana wanaume, umesema tufanye kazi. Kuna wanawake anasema nikipata mwanaume mwenye kunihudumia basi ametosha. Na wewe mwanaume akitoka alikuwa akimhudumia, mambo yamesimama. Yaani wanawake wanaotegemea, wanawake wakitegemea wanaume, unaweza kuwashauri nini?
I think tuko kwenye dunia saizi ambayo haitakiwi kumtegemea mwanamume. Yaani wote mnatakiwa muende 50-50. Nadhani ndio mapenzi yanapendeza zaidi. Ukimtegemea sana mtu, mwisho wa siku anakuchoka, anakutafutia sababu, then inaishia hivyo hata kama mnapendana vipi. Kwa hiyo lakini wewe ukitoka ukienda kutafuta na yeye akitoka kutafuta, wote mkileta katikati, au wewe unarudi unamletea mume wako zawadi, naye anajisikia. Kwa hiyo wote tutafute.
Kuna wanawake wengi wanafanya ndoa kuwa like priority. Nadhani kwenye Women's Day hicho ni kitu muhimu cha kuongelea. Kuna wadada wakingali wachanga wanakuwa wanasema yani kuolewa ndicho kigezo cha yani kufika kwenye maisha sahihi. Au nao unaweza kuwashauri nini?
Yes, ni wanawake wengi sana wapo ambao yani wanahisi kwamba akishaolewa, yani ndoto yake ni kuolewa.
Ndio amefanikiwa na maisha.
Ndio amefanikiwa.
Yeah.
Lakini mimi sidhani kama ni kitu cha muhimu sana. Kama umepata mtu ambaye anakupenda, mnapendana, yes, mnaoana. Lakini kama usiforce yani ndoa tu mradi uonekane na dunia umeolewa, hapana. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa swali lako lizuri dada, umeweza kuuliza maswali mazuri sana. Nilikuwa napenda maswali kama hayo, yanafunza maswali mazuri sana. Tunataka tumpokee mtangazaji kutoka Buja FM, mtangazaji ambaye ameweza kufika kwenye hii tukio, anaitwa Ami Pro the MC. Unakaribishwa sana kwa swali lizuri ambalo utakalouliza kuhusiana na Citizen Corner. Tuweze kusikiliza swali anaweza kauliza Ami Pro. Hana swali? Asante sana Ami Pro. Tunahitaji mtu atakayeuliza swali kuhusiana na Baza Mobile.
Tunaona Baza Mobile wako hapa, unaweza ukauliza kaka yangu.
Asante sana kwa swali tena. Naitwa Baba Gege kutoka VMB MTV. Tuko hapa tumeona kuko kampuni nyingi ambazo zimechangia kuweza tunazo ziko live, lakini kuna nyingine ambazo tunaona kama Baza Mobile, Baza Mobile. Nataka kuulizia kuhusu.
Samahani kidogo, waandishi wa habari ambao mpo nyuma, tunaomba muoneshe ule utulivu wenu kama kawaida, tuweze kuendelea na maswali. Asante, endelea na swali kaka.
Asante. Okay. Baza Mobile ni nini hasa na inahusika na nini? Na hapa iko kwa kazi gani? Asante sana.
Okay, asante kwa swali. Sijui niwasalimie mlugha gani kwa sababu Kajala naye aelewe. Okay. So Baza Mobile cha kwanza iko hapa kama zingine entreprise zote zenye mmeona mu kote ya sponsor, nikizani ma conference mengi yenye mnaonaga Champagne anafanya tunakuwepo na sisi. Yaani kila anachofanya tuko nyuma yake na kila tunachofanya kila siku yuko nyuma yetu. Yeah, so kumsapoti, kusapotiana ni ishakuwa kama tushakuwa kama familia. Alafu Baza Mobile nafanya nini? Baza Mobile tuna ma service mengi sana tofauti, na kwa sasa tuko na application ambayo inapatikana mu Play Store ya Baza Mobile. Ukiingia pia unakutana logo yetu, kwa sababu kuna watu wanaweza kukutana zingine ina majina kama hii yetu. Ya, alafu tuna service ya kwanza ambayo ni service ya marketing, marketing par message. Yani tunatuma message za kawaida, yani kwa mfumo wa marketing sasa, sio kama hii ya kusoma unaangalia tu, hapana. Yani unasoma labda information za kampuni fulani, unasoma labda kama hivi mmemleta Kajala, unaweza mkakuta kwenye message place ambayo hii evenement kesho itakuia. Yani kwenye message yako tu kokote uliko inakufikia. Na tuna uwezo wa kutumia message hizo Burundi nzima. Lakini kampuni ambayo tunatumika nayo ndio inaweza kuchagua kitu tunaita target ciblage. Unasema mimi sitaki Burundi nzima, lakini nina target yangu labda Ngagara mu quartier, labda nina target yangu mu province, donc hivyo ndio tunatuma. Hata nyinyi pia watangazaji mkiwa mnaandaa ma evenement, karibuni sana. Mnaweza mkasema evenement itakuwa sehemu fulani, kwa hiyo tutumie labda quartier zilizoko karibu na ile sehemu ambayo itakuwa evenement. Yeah. Pia kama mnaona leo hapa tunatumia kinywaji ya Aquafina kwa sababu nao tunatarajia kutumika nao na tutaanza leo ya kutumika nao mwa hiyo hiyo njia ya kuweza kutuma message na kujulikanisha vitu vyako kwa haraka na watu wengi kwa pamoja. Alafu kwenye application yetu kuna service nyingi mbalimbali, kuna booking ya dokta, hamtakuwa tena na ulazima wa kutoka nyumbani ndio uende kuchukua appointment kwa dokta. No, utakuwa unachukua simu yako, unapita kwenye application ya Baza Mobile, una book doctor unayemhitaji, unampata. Nani ya pili, service ya pili itakuwa ni booking ya assurance. No, unanunua assurance en ligne kupitia application yetu na wanakuletea popote ulipo. Na ya tatu na ndio ya mwisho ni ya kununua maunité ya Canal Plus na Star Time kupitia WhatsApp yetu. Pia huko unatuma 0 donc sufuri, WhatsApp yetu namba ni 61 44 00 00, au unapitia kwa application pia unaona TV subscription, ukisha download unapitia pale unaweka decoder yako popote ulipo, iwe usiku, mchana, uko kazini, umelala, unaagiza mahitaji yako yanakufikia. Asante.
Yes, kwa majina ni Rick Love Promoter kutoka
Kuna kitu amesahau.
Asante sana Licky Love, subiri kidogo Licky Love, subiri kidogo.
One TV. Kuna swali nataka niulize kwanza kuhusu na Citizen Corner.
Kuna utaratibu hapa kaka.
Yes, najua.
Subiri kidogo.
Lakini nataka nijue tiketi zitatoka kwa sababu palikuwa inakuwa tatizo kuhusu watu wa kuingia. Na ni wamama watakuja saa ngapi, waanze kuja saa ngapi kwenye show? Kwa sababu kuna show zinaanza saa 1 ya usiku, saa 2, saa 3, ila wakijua saa itakuwa ni vizuri sana.
Ndio.
Na tiketi zitauzwa saa ngapi? Kuna place wanakwenda kuweka, unakutana wanasema zitauzwa kwenye place hii hii. Kama ni kumlango tujue watu wataingia saa ngapi na mlango ni mlango upi.
Ndio.
Ya, asante sana.
Asante sana, unaweza ukawajibia kutoka Citizen Corner kuhusiana na kitu cha tickets na jinsi watu wanaweza kaingia.
Asante sana kwa swali yako. Tiketi ziko tayari.
Kwa sababu kwa wale ambao wako na book, wako wana book meza tayari wameshaanza kubook meza na zinanunuliwa. Alafu kwa wale ambao wanataka kununua tickets, tickets zitapatikana kwa sababu kwa flyers yetu kuna manamba, ule ambaye anataka ticket unanunua ticket. Ya, kuna Wachibitoki wako wananunua ticket, wanapiga simu wanapelekea. Kuna ambayo wako wanatoka Kongo wako wananunua ticket hata via mobile money na wako wanakuja, lakini mlango ya watu wote watapitia iko ni mlango wa chini, sio mlango wa juu, ni mlango wa chini huku ku beach. Ya, ndo mnapita huko chini, alafu ndo mnaingia. Wote mtapita kwa mlango ya juu, itakuwa inafungiwa. Ya, lakini ticket ziko tayari na zinauzishwa saa hizi.
Sawa, ni swali ya bien.
Asante sana.
Batakukatalia bure.
Asante sana. Tunamaliza kwa sasa, muda unaisha. Asante Ami Pro, ulisema una swali, muda unaisha kabisa. Asante sana, tunashukuru kwa kila mtu ambaye ametokea kwa siku hii ya leo. Ni kitu kizuri sana, mmefanya vizuri kufika hapa Women's Day Party, kwa kuweza kufika hapa waandishi wote wa habari tunawashukuru sana, na tunashukuru tena Kajala kufika, na tulikuwa tunaomba Mr Champagne uweze kumalizia kidogo kwa kumalizia na kufunga hiki kitu.
Bo, nitamalizia kusema tunawapenda sana.